Naona mahojiano yameletea tatizo, lakini tutalifanyia kazi baadaye. Nimeweza kujifunza mengi katika siku ya leo, na naimani kwamba pia wewe utaweza kujifunza. Kuwa makini sana ikija katika masuala ya ardhi, sije kesho ukawa umeweza kupoteza pesa yako. Na kwa sasa hivi, kabla sijazungumza na utaratibu wa maswali, kuna watu wameweza kutoa maswali yao, ningependa kuweza kuyapeleka moja kwa moja. Kuna mmoja ambalo nitalipeleka kwa ndugu yangu hapa Munyi, anasema kuna uhalali wowote wa certificates ambazo hupeanwa na mashirika yanayonunua ardhi bila title deed? Ni Kimani kwa maeneo ya Kajiado. Hizi land buying companies ambazo hazitoi title deed lakini zinawasaidia wewe unakwenda kwao wanakuwa. Je, kuna uhalali wa certificates zile ambazo wanawapa watu waweza kununua?
Unajua shida ya zile certificates ni hizo tu ni documents unaingia pale town unajitengenezea pale kwa ofisi, so haziko kwa registry fulani. Unaweza enda ati kwa registry useme hizi certificate naweza search. Si kusema land buying company zote ni mbaya, lakini majority unapata hata shamba likiuzwa mara mbili mara tatu, utajua vipi? Ndio unaangalia ukienda kwa mashirika mengi ama these private land buying companies, unaona watu wanauana wanafanya nini, kwa sababu zile hazina title deed. So kile watu wanafanya ni kupatiana tu makaratasi, unafikiri uko na title, lakini certificate hiyo si title. Certificate hiyo ni
Share certificate.
share certificate kwa ile company. So kama ile company si company ya watu wenye haki, hauna kitu. Kama ni wenye haki, labda una kitu kama mko na systems, lakini kama shamba halina title deed ambayo unaweza enda kwa registry uangalie title ndio hii, green card ndio hii, ili shamba lilikuwa la Rashid akauzia mtu fulani hii mwaka and everything. Alafu sasa na wewe ndio huyu umeenda ukachukua consent zako zote za Land Control Board, ukachukua spousal consent, ukafanyiwa transfer, ukalipa stamp duty, process yote ikaisha. Huwezi sema lile shamba lako. Kwa umeenda pale kwa land buying company wakakwambia
So unawashauri watu kwamba wanaweza kutumia land buying company, lakini wasione kwamba wakipewa kile cheti ndio kinawapa uhalali,
unaweza tumia, haujapewa kitu, cheti ni cha serikali,
Cheti ni cha serikali. Hao hao land buying companies kama kweli wamewagawanyia watu wao vizuri kisheria, hao hao ndio watachukua jukumu wapeleke kwa Ministry of Lands au kwa National Land Commission watolewe title.
watoe title deed, title deeds
alafu wao ndio waweze kuwapelekea
Lakini
waweze kuwapatia
wateja wao.
land buying companies haziruhusiwi kutengeneza titles.
title deeds au
Kwa hiyo certificate unapokuwa nayo mkononi bado wewe sio mmiliki wa
Bado hujakuwa
bado hujaanza process ya
kile kipande.
mmiliki wa shamba.
Kipande kile cha ardhi. Swali lingine, wale watu ambao wanalalamika, kuna watu ambao wameweza kutafuta vipande, wametafuta umiliki ama uhalali wa ardhi wanazokaa nazo.
Yes.
Watu waje wapime, waambiwe wananchi watapewa vyeti, alafu baadaye waje wapewe hizi hati miliki. Kesho mtu ameweza kuuza, maana anakuambia kwako kuna shida, nishapata title deed, acha nitengeze pesa yangu nzuri, nitatafuta mahali huko, nitatafuta nyumba ya kupangisha, nianze maisha mengine. Kumekuwa na kauli hivi sasa kwamba watu wanashauriwa kwamba wasiuze. Je, kwa hao wanaouza kisheria wamevunja sheria ama wana haki? Manake mashamba ni yao rasmi.
Inategemea kama shamba ni ile ambayo mtu alipatiwa ancestral land, tunaita ni ile allocation ya serikali, yani ancestral land tunaita adjudication. Adjudication ni pahali ambapo serikali inakuja kuwapatia wazaliwa wa sehemu ile hatimiliki zao kwa shamba ambazo tangu zamani hazijapimwa na ni zao, ingawaje kwa mapa ya serikali zipo. Hiyo ni private land, huyo mwenyewe ana ruhusa ya kuuza anavyotaka. Lakini serikali ikifanya mradi unaoitwa settlement scheme, alafu ipatie watu vipande vya ardhi pale, lengo la serikali ni kwamba inawasettle watu, inawapa watu wapawe na makao. Sheria hapa imesema haiziruhusiwi kuuzwa hata kama una title.
Hata kama una title deed.
Ukiuza pale sasa umeshaji unsettle, sasa utakwenda settle wapi? Kwa hivyo haziruhusiwi, imeandikwa sasa ni section 14 hapa, haziruhusiwi kuuzwa shamba za settlement schemes. Haziruhusiwi kuuzwa kwa Wakenya, haziruhusiwi kuuzwa kwa watu wa ng'ambo. Nasema hivi kwa sababu kuna wazungu wao wanakuja wananunua. Wazungu hawaruhusiwi kununua shamba za settlement scheme.
settlement
Maanake tumesetoliwa sisi pale.
Ukishauza sasa unarudi kwa serikali, oh, si hatuna mashamba,
Kwa
Sina, mimi
oh, tumasquata
squatter tena.
ni squatter tena.
tena, oh. Lakini record inaonyesha kwa registry kwamba skimu ilikuja pale eka 1000 zikagawanya, kila mtu akapewa quarter an acre, quarter an acre, ukauza. Sasa utalalamika vipi kwa serikali? Kwa hivyo mpaka sasa sheria ni kwamba land yoyote, ardhi yoyote ambayo ni ya kwenye settlement schemes haiuziki.
Haiuziki. Na mwingine panasema babu yake alikuwa na shamba, kisha baadaye akamkaribisha mdogo wake ajenge hapo kwa shamba la babu. Yaani huyu alimkaribisha ndugu yake. Anasema naye huyo mdogo wa babu akajaliwa watoto akawazaa hapo ndani. Hawa watoto, lakini title bado ni ya babu, lakini hawa watoto waliokaribishwa wanataka share.
Wanasema sasa ni yao sasa. Wanasema ne. Tunaenda kwa kitengo namba 60 cha katiba ambacho kinasema sasa ni lazima tuzingatie taratibu za kinyumbani, ambazo taratibu zile lakini hazitamnyima mwenye title haki yake.
Title.
Sasa kwa hivyo yategemea yule babu alimkaribisha ndugu yake kivipi.
Kivipi?
Alimkaribisha kwamba kaa temporary, alafu ukipata nafasi utapata yako, au alimwambia kaa hapa pia na kutengea yako hapa.
Ama alimkatia kipande akamwambia
Depends on that. Sasa hayo ni maneno ya wazee wakae
Wakae
pale
chini waeleze historia
chini
ya ile shamba
ilikuwaje. Otherwise mwenye haki ni mtoto wa yule
mwenye
mwenye
mwenye title.
hatimiliki.
haki. Kwa wakili anasema what about, anazungumza zile ardhi ambazo ni ndogo sana kuweza kupata title deed. Sijui anamaanisha, anasema kwamba what about plot
Indivisible.
Nafikiri
that je, the mother title iko na mwenyewe? Can I develop? Anauliza je, naweza endelea kujenga?
kuna ile inaitwa, kunalingana na ile hatimiliki, kwa sababu kama ako na ile tuseme ni leasehold, na leasehold ni ile ambayo inaweza kubali a sublet ama a sublease, vipande vidogo vidogo ambavyo vinakubalika pale kwa kaunti ambapo yuko, then hiyo inaweza kubalika. Ni kama vile kwa flats, mnaona mko na ile common area, lakini nyumba zimejengwa zikielekea juu. Kuna ile sasa mother title ndio inakuwa sasa wale sasa pale ndio mwenye sasa ile lease yenyewe. Nyinyi wengine mko na mmelease sasa, maybe umepewa lease ya 50 years ya muda fulani. Kwa hivyo kunalingana na ile, kwa sababu kuna yale mashamba watu wamejaribu kufanya ile subdivisions ambazo sio halali. Tuseme kama uko kwa area ambayo wanasema minimum subdivision ni 50 by 100, alafu wewe umeenda umetoa vipande za 40 by 80, 40 by 20, 30 by, hautapewa hatimiliki.
40 by 20.
Kwa hivyo ile wewe sasa ukijenga unajenga kwa una take risk.
Watia mkono gizani, maana huwezi jua utashika kitu gani. Bwana si wazuri. Mmoja anasema bwana si wazuri, Lamu Lapset ya coal plant yasemekana takriban watu 600 watoka wapi ikiwa huku watu hawazidi hata 100? Tusaidie.
Sasa watu wa Lapset Lamu, najua huo ni moto mwingi. Nilikuja nikatukanwa, mpaka leo mimi nazidi kutukanwa. Kwa hiyo lakini kweli ni kwamba hatujalipa hata mtu mmoja, wala kampuni haijaingia vile ambavyo yatakana kuingia. Bado kuna mzozano tu. Lakini kwa swala upande wangu wa swala ardhi, kweli wale watu ni 100 nafikiri na 14 if I'm not mistaken. Lakini hao hao wenyewe wakati tunasajili ili kufanya kutathmini ardhi tutalipa pesa ngapi, hao hao wenyewe wakawa wakaja na majina yao kwamba mimi fulani ndiye babangu hapa, lakini nataka uandike watoto wangu wanne, nao pia walipwe.
Kwa orodha yaongezeka.
Unaweza ongezeka. Na mwingine anakuja anasema mimi ndio mama wa hapa, mume wangu alikufa, lakini alisema mpaka wajukuu zake nao walipwe. Analeta majina 10. Kwa hivyo ile orodha iliongezeka nyao wenyewe.
Kwa hiyo ni ya wao wao wenyewe.
Na hii ilichangiwa na nini? Wakati tunalipa Lapset awamu ya kwanza 20 December 2014 mpaka June 2015 tulilipa wenye wale wazee au baba au mama ambao ilileta fujo sana. Maanake walipopata pesa hawakuwagawanyia watoto wao au ndugu zao au familia zao. Sasa safari hii watu wakachanuka kwamba hapana, hata kama asipe mtu mmoja.
Asipewe mtu mmoja.
Kwa hiyo kama ni baba anaenda na watoto wake, wanaandikwa watoto wake wote, Ili pesa zikitoka kila mtu anapewa zake.
Waweza kupata. Ni kwamba ikija katika masuala kama itafika mpango wa kuweza kuwalipa watu Lamu, mtakuwa na uwazi wa kwamba huyu ni Rashid Abdalla na alitupa majina ya watu 6 na hawa wanakabidhiwa
Atupate jina haya, alete watoto wake, pesa zenu ni hizi. Sasa mtajua wenyewe.
kwa pamoja. Na mwingine hapa anasema bwana Swazuri tusaidie pia kabla tuweze kuendelea, anasema kwamba Bamburi area GCC. Anasema pia sisi taka tuweze kusaidiwa maana hali ngumu sana maeneo haya.
Tumekuja huko mara nyingi. Bamburi pale pa Pastalai pale. Hapo nyuma tumekuja mara nyingi. Lakini sasa shida ilikuwa ni kwamba tulichukua muda mrefu. Yule ambaye anasema na ile ardhi ni kama tumesema ana title yake, lakini mwenyewe alikuwa hapatikani. Lakini sasa tumempata, ameleta stakabadhi zake. Kwa hivyo tutaita kikao ili tuje tuwajulishe kwamba mwenyewe amepatikana, stakabadhi zake ni hizi. Sasa tutafanya nini? Maanake kuna wengine ambao aliwakatia yeye akawauzia, hamuwaoni hapo, hawajajenga lakini wana stakabadhi zao. Hawa wanaosema hawa ni squatters ambao walikuwa wanadai kwamba ni kwao kwa siku nyingi. Kwa hivyo tumesema kwamba kwa sababu mwenyewe amepatikana sasa ameleta stakabadhi, tutapanga kikao huko.
Naam, na ndio uzuri wa kuwa na Swazuri hapa. Anasema kwamba kwa wakazi wa Bamburi sio na wasiwasi, mwenyewe ameweza kujitokeza, kikao kitapangwa, kitaweza kutatuliwa. Watu wa Lamu orodha ya 600 wala sio ya nje, ni wakazi wa Lamu wenyewe ambao wameweza kujumuisha majina ya familia, ndugu na majamaa. Kwa wakili anasema kuna upanuzi wa barabara unaendelea kule mashinani na hakuna ridhaa yoyote inayofanyika. Je, nifuate njia gani ili nikapate kulipwa? Patrick kutoka maeneo ya Kisii, kisheria afuate nini?
Jambo la kwanza ni shamba lako liko kwa road reserve, kwa sababu kama liko kwa road reserve hakuna ridhia,
Usitafute wakili, unajipotezea muda.
Na pesa pia utapoteza.
hakuna haja na pesa pia. Lakini kama liko kwa road reserve, then serikali inafaa kufanya, commission inafaa kufanya compulsory acquisition sasa.
Commission italipa. Commission italipa. Kwa hivyo yeye ni aandike malalamiko yake kwa National Land Commission kwamba kuna barabara ya Kenha au ya Kura inajengwa lakini imechukua kipande changu, niangalieni kama naweza kulipa.
Kipande changu.
That one is a very simple one.
Kama ni private land lazima atalipwa.
Lazima atalipwa,
Atalipa.
Lazima atalipwa kwa sababu ni kwa vyovyote.
lazima kwa vyovyote.
Haya, Adan kwa wakili anasema allotment letter nachukua siku ngapi? Anasema juu yangu niko na miaka 2 sijapata hadi sasa.
Allotment letter ni ile, ni kama tu serikali imekuonyesha nia tungetaka kukupatia kipande fulani cha ardhi ama kukuallocate kipande fulani, lakini lazima utimize mambo fulani. Kunaweza kuwa pale kuna pesa ambazo unafaa ulipe na unafaa ulipe, inakuwa imeandikwa hata muda fulani lazima ulipe kabla ya 3 months, kabla ya 90 days.
3 months.
So kama hukulipa, serikali ina ile right ya kuallocate kile kipande kwa mtu mwingine. Kwa hivyo kama hakufuatilia zile conditions zilikuwa zimewekwa kwa allotment letter yake, then hapo atapata kitu. Na pia kama labda aliuziwa allotment letter, then hazikubaliki hivyo.
Sawa sawa, kuna maoni mengine nafikiri tutafanyia kazi hapa. Anasema nilinunua shamba kupitia kampuni ya kununua shamba, baada ya muda hii plot ikawa ina wenyewe watatu, wengine wengi. Nafikiri ni swala limeweza kuzungumziwa sana na hizi mashirika ya kununua ardhi kuwa macho sana. Lakini tuje katika swala moja la kuweza kusaidia mtu anayetizama. Watu wanaokaa katika ardhi ambayo ni ya jamii,
Community land.
kisheria nguvu zao ziko wapi? Wana naam,
Community land. Aha. Sheria ya community land ilipitishwa 2016 mwezi wa 9 na rais akatia saini mwezi wa 10. Lakini ile sheria ni ngumu. Ni ngumu sana. Zamani community land ilikuwa tunaita trust land ambayo ilikuwa inamilikiwa na county councils. Sasa imebadilishwa jina ni community land. Bado imewekwa kwa mikono ya county governments. Lakini sasa taratibu zake ambazo zimewekwa pale kidogo zina shida, ni ngumu. Na sisi kama washikadau katika sekta ya ardhi tumependekeza kwamba kuwe na kongamano la kitaifa la kuunbundle, yani kuifanya ile sheria iwe rahisi, ieleweke. Kwa sababu inasema kwa mfano moja ni kwamba ile jamii lazima ijiregister. Haya, sasa wewe utakwenda waambia Wakisii wajiregister kama jamii,
Tajirije sana namna gani?
Kwa ngumu.
itakuwa ngumu eh? Utawaambia Wagiriama wajiregister kama jamii. Unaona? Halafu tena kuna taratibu ambazo zimefanywa pale kidogo ni ngumu. Kuchaguliwe kamati, kuna kamati karibu 4 za kuchaguliwa, ndio sasa watu wakae chini waelewe ile shamba itauzwa vipi.
Yani nafikiri ile sheria ilitengenezwa na walikuwa na lengo kwamba tuifanye iwe ngumu mpaka ardhi si manake.
Ardhi zisiuzwe
Kabla ya hapo makansela walikuwa wakienda kwenye bunge lao
na wanafanya mambo yao
Wanajigawia.
wanafanya mambo yao tu, fanya hivi, kumbe ploti zimetolewa na kadhalika. Sasa nafikiri hii sheria ilitengenezwa na ukali sana ya kwamba kuzuia.
ili iweze kuzuiliwa. Daktari anaweza kutueleza mengi zaidi, mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi nchini Kenya. Niko na wakili Munyi ambaye pia vile vile anashughulika na masuala ya ardhi. Wanasema kwamba ukweli katika zile ardhi ambazo za jamii, zile sheria zilizowekwa ni ngumu sana kiasi cha kwamba labda tuliweza kuona kwamba ikiwa rahisi itakuwa zinauzwa alafu na watu wauze, alafu jamii haitaweza kuweza kusaidika kwa njia moja ama nyingine. Maswali.